Hello, habari. Karibu sana. Kama umefika hapa, tafsiri yake ni kwamba uko tayari ku take action na kubadilisha hali ya maisha ambayo uko nayo. Inawezekana sasa hivi ukawa uko kwenye position ambayo hujui kama itakuwa possible, lakini niko hapa kukuambia kwamba yes, inawezekana. Mwaka 2019 nilikutana na biashara ambayo mimi nilikuwa natafuta tu afya kwa ajili ya kubadilisha muonekano wangu baada ya kujifungua mtoto wangu wa kwanza, na niliingia kwa ajili ya kuweza kupata discount kupitia huu mfumo wa biashara. Wakati nimeingia wakati huo nilikuwa mwajiriwa ambaye nina kipato changu, nina ajira yangu, nikaambiwa kwamba unaweza ukatumia hii biashara kama kutafuta kipato cha ziada, kwamba usiathiri kazi yako ambayo uko nayo kwa wakati huo. Nilifuatisha hiyo sauti, nikafanya maamuzi, lakini namshukuru Mungu sana. Maamuzi ambayo niliyafanya mwaka 2019 ndio maamuzi ambayo yamekuja kubadilisha maisha yangu siku ya leo, na kama ungeniambia kwamba hichi ni kitu ambacho utakuja kukihitaji mbeleni, ningekataa. Changamoto za maisha kila mtu anazipitia. Nikiwa nimepitia talaka ya kwanza, nikiwa nimepitia ndoa na kupata mtoto wa kwanza na talaka ya kwanza, maisha sikuchoka kujaribu tena, nikajaribu tena, nikawa nimepitia ndoa tena na talaka ya pili. Safari hii nikajiambia hapana, inatosha. Na hii mara ya pili ilikuja tofauti kidogo, ikiwa kwamba mwezi wa 7 2024 babangu mzazi alifariki nikiwa mjamzito miezi 5. Mwaka 2024 mwezi wa 11 nikajifungua mtoto wangu wa pili. Kwenda mbele mwaka 2025 mwezi wa pili nilipatiwa talaka kwa nikiwa na mtoto wa miezi 3 kasoro nikapitia talaka tena. Safari hii nikajiambia a hebu fanya kitu kwa ajili yako wewe mwenyewe. Haikuwa kitu chepesi sana kukifanyia maamuzi, lakini bado nilikuwa nikisita sita, nikiwa nimesema kwamba mbona nina biashara ambayo nilishaifanya miaka ya nyuma na simu yangu ya mkononi ninayo, kwa hiyo nisi invest kila kitu changu kwenye hichi, kwa sababu pia sina option kwa wakati huo. Kwa nikajipa hiyo nafasi, na nikiwa katika hali ya kujinyanyua upya tena baada ya kupitia maumivu hayo, Mwenyezi Mungu akanipa pigo jingine la pili, la tatu, mamangu mzazi akafariki 2025 mwezi wa sita. Safari hii nikajiambia sasa Mwanaisha hauna option tena. Oh, sijajitambulisha. Naitwa Mwanaisha, majina yangu kamili mimi naitwa Mwanaisha Kipacha. Sasa ni mama wa watoto wawili kwa sasa na namshukuru Mwenyezi Mungu sana. Sometimes changamoto za maisha zikitokea zinatulazimisha kunyanyuka na kubadili hali yetu, kwa sababu inawezekana yamkini labda niko katika hali ambayo wazazi wangu wawili wapo, kwenye hali ambayo niko nina ndoa, niko nina mwenza, ningeona kwamba nina watu ambao naweza kuwategemea. Mimi maisha yalinifosi nijinyanyue, na kwenye kujinyanyua nilikuwa na hii fursa ya biashara ambayo nilikuwa nayo, na namshukuru Mwenyezi Mungu sana. Ndani ya mwezi huo huo, baada ya kufanya hayo maamuzi magumu ambayo niliyafanya, baada ya kuwatazama watoto wangu na kuona kwamba sina backup tena, Mwenyezi Mungu akaanza kunifungulia baraka, na kipindi hicho nikapanda kwenye level ya biashara ambayo ukishaingia kwenye biashara utafahamu vitu vyote hivyo, ambayo inani expose kwenye kupata faida nzuri zaidi kuliko ambayo nilikuwa naipata kwa wakati huo. Sikuishia hapo, nafsi yangu kaniambia, Mwanaisha, huu ni wakati wako, nenda all the way up. Baada ya miezi 2 nikapanda level inayofuata tena, na baada ya miezi 2 tena nikapanda level inayofuata. Kwa ndani ya miezi 6 nilibadilisha maisha yangu moja kwa moja. Hii ni mfumo wa biashara ambao mimi nautumia kuendesha maisha ya watoto wangu. Inanisaidia sasa hivi naishi nyumbani kwangu na hudumia watoto wangu nikiwa na watoto wawili na mdogo wangu. Inanisaidia pia kuangalia kila kitu changu ambacho nakifanya na kila kitu changu kinatokana na kipato hichi, nikiwa simtegemei mtu yoyote. Sasa nitakwambia kwa nini nilistick kwenye hii biashara. 2019 nilivyoambiwa hii biashara, niliambiwa kwamba kuna support, ni kitu ambacho mimi kilinivutia zaidi, lakini pia niliambiwa hii biashara unapatiwa knowledge, unapatiwa maarifa ya kuweza kuifahamu, utakuwa trained, utapatiwa skills. Hicho ni kitu cha pili ambacho mimi nilikifurahia pia, na nakumbuka hivyo vitu nilikuwa nikivisoma na nikijipatia taarifa. Hata hiyo support, kuna kipindi ikiwa niko kazini, watu walioniingiza kwenye biashara walikuwa wanakuja kunisaidia kuzungumza na wateja wangu, na kipato kikopo ni cha kwangu 100%. Kikubwa zaidi waliniambia kwamba hii biashara unaweza ukafanya ukiwa kokote, na mimi ni mama, kumbuka, na mtoto ambaye alikuwa chini ya mwaka, kwa nitafuta kitu ambacho naweza kukifanya nikiwa niko nyumbani. Kwa hiyo ni flexible business ambayo unaweza ukaifanya ukiwa mahali kokote. Huna lazima wa kutoka kwenye shughuli yako unayofanya kwa sasa hivi. Kama ni mtu ambaye yuko nyumbani, huna lazima wa kutoka nyumbani. Unachokihitaji ni simu yako ya mkononi tu, ndio kianzia chako ambacho unaweza kukitumia. So yeah, nakukaribisha sana kuweza kukupatia taarifa zaidi. Tafadhali tazama video inayofuata uweze kufahamu huu mfumo unavyofanya kazi na vipi ambavyo unaweza kusaidia kutiki malengo yako. Na unajua kitu gani ambacho kimebadilika zaidi kutokana na haya yote? Sio kipato tu. Namshukuru Mwenyezi Mungu, mindset yangu, namna ambavyo nachanganua Matatizo imenibadilisha katika hali kubwa sana, namna ambavyo naifikiria dunia, namna ambavyo naifikiria ndoto, namna ambavyo nafikiria kuwalea watoto wangu ni tofauti na vile ambavyo nilikuwa mwanzoni, na hii ni kwa sababu ya community ambayo inazunguka. So karibu sana kwenye jamii yetu, tafadhali tazama video inayofuata kuweza kupata taarifa zaidi.